Yeah, this is Kiswahili TV all the way from the HH the Greedy Boost, Geneva of Africa, mitaa na watu wake. Mimi naitwa Decobi aka Mr Decoration. Kipindi hewani ni mitaa na watu wake, na leo niko na Maggav. Yeah, Maggav unajua ni msanii ambaye nini alitrend sana hapa town, pia usisahau pia, lakini ni msanii ambaye walikuwa na lile bifu zito ye na Fido Vato. Ye, tuko naye leo pia kwenye 1 and 2. Maggav ni aje mwamba?
Ah, Ojila yo jijo.
Mzuka ni mwingi,
E, ndo hivi ndo hivyo, in God we trust, kila kitu kinaenda sawa.
mitikasi imekaaje?
E bana, kila kitu ni yechika yechu. Tunamshukuru Mungu, riziki zinatoka, maisha yanaenda, show zinatoka, nyimbo zinaendelea kutoka. Mungu mkubwa of course.
Kwa mtu ambaye anakutazama leo kwa mara ya kwanza kupitia Kiswahili TV, hebu jitambulishe vizuri.
E bana, wananiita Maga V, Maga Masho, mtoto wa Mama Lolo, au sio? Kwa wale wa mashabiki zangu ambao wananifuatilia wananijua, kwa wale wasionijua andika hapo YouTube Maga yenye double G, utamkuta Maga V original. Lakini of course watu wengi wananijua. Hii Chuga ukimzungumzia Maga unaongelea mmoja wa watu ambaye ni top wa hii Arusha.
Kimeeleweka hicho, mtoto wa Mama Lolo.
Yeah.
Tu moja kwa moja kwenye harakati. Harakati za town wanasema ni ngumu sana, kwa upande wako zikoje?
Harakati sio town, kila mahali harakati ni ngumu, inategemea na wewe unavyojiweka au unapambanaje. Kila kitu chochote, hakuna kitu kirahisi, no pain no gain. Umeona, lazima upate maumivu ili upate kupata kitu unachostahili. Hakuna mahali game ambayo ni rahisi. Ili ufike kwenye level zako you have to suffer. Kwa hiyo game of course ni ngumu, lakini tunakomaa nayo. Kwenye huo ugumu tunalainisha. Yeah.
Hapa nyuma alitoka Motra the Future, baada ya Motra akaja akatoka Whozu. Ni wasanii ambao ni wapya kwenye game, si ndio?
Yeah, of course.
Nyie mmeweka mikakati gani kama upcoming artist ambao ni chakula kilichoiva kiko jikoni, ni kukipeleka tu mezani na kuweza kulio? Mmeweka mikakati gani kuhakikisha na nyie safari yenu haiko mbali sana kwenye kutoka?
Yaani cha kwanza ninachopenda kwanza kuongelea wasanii wa Arusha, jamani, jamani, hiki kitu kinaliliwa kwenye kila kikao, kila sehemu. Ubinafsi jamani, ubinafsi na umimi unatuangusha. Tuna vita vikubwa, tuna vita vikali. Wasanii wa Arusha sasa hivi tunapigwa vita. Ni show kibao zinakuja hapa Arusha, hatualikwi. Show zinatoka na wasanii wao kutoka sehemu mbalimbali, wanakuja kuchukua pesa zetu hapa Arusha. Tunastahili wasanii wa Arusha na sisi tupate thamani yetu ili tuweze kulipwa na sisi. Umeona, tuache binafsi, tupendane. Tupendane, tupeane michongo, tupeane ushirikiano. Kazi inapotoka mtu mpe support, so unampa support kwenye matatizo, labda unasikia labda fulani kapigwa ndo unashabikia au unamwambia pole. Kwa nini kwenye ngoma zake umfuatilii? Au kwa nini usapoti kitu chake? Unafuatilia mambo ya ajabu ajabu, sijui fulani kafumaniwa au fulani sijui ameporomoka kigemu. Hiyo haitatufikisha wasanii wa Arusha. Wasanii wa Arusha tuna kazi kubwa, tuna vita. Wasanii show ngapi zimekuja hapa Arusha? Kashakuja Harmonize kaondoka, kapiga hela zake kaondoka, kaja Cassper Nyovest kaondoka. Hamna msanii hata mmoja wa Arusha anayepata nafasi. Amekuja mama juzi hapa, kaja Mama Samia. Wasanii wa Arusha ni wale wale wanabaki tu kwenye ile mainstream, wanabaki wale wale. Kwa nini wabaki wale wale? Wasanii wa Arusha Bongo hawazidi watano. Kama wanazidi watano ni yani hawazidi, ni watano hawazidi. Wasanii ni wale wale waliotoka miaka ile ile. Kwa nini wasanii wengine wa nyuma haturaizi?
Tatizo liko wapi au anayekosea ni nani?
Wasanii wa Arusha nafikiri nafasi yetu inakuwa ni ndogo. Yaani inakuwa ni ndogo hata huko mikoani tunabaniwa kwa sababu watu wa Arusha tunaeleweka kabisa. Mtu wa Arusha ukimpa nafasi afanyi makosa. Ndio maana hata waliotangulia wanaona kabisa hawa wanaokuja hapa nyuma tukiwapa nafasi tu tumepotea. Tumepotezwa. Ndio maana yani hatupati nafasi ipasavyo. Leo hii ukienda Dar es Salaam baadhi ya vituo vya television ukitaka kuhojiwa watakwambia mpaka uje na msanii fulani ndio utambulishe ngoma yako hapa. Wewe bado hujafikia hivyo. Je, hao wasanii watatoka? Hao walioko chini watatoka? Hawawezi kutoka. Mipango ndio hiyo imeletwa sasa hivi, ukitaka kuachia nyimbo yako msanii unatakiwa kulipwa. Je, wasanii wasiojulikana watatoka kweli? Sina maana nyimbo itachezwa msanii ni hajulikani. Nyimbo ikichezwa BASATA itataka cha kwake na redio itataka ikulipe cha kwake. Utali
Unachotaka kuniambia ni kwamba mpati sapoti kutoka kwa braza zenu wa Arusha,
support sio kwa brother tu wa Arusha. Wasanii wa Arusha kiukweli hatupati support yoyote. Sio kwa mabraza tu. Mabraza hata wakisema watusaidie watamsaidia nani wamwache nani?
media zinawabania.
Media zenyewe hazitoi support ya kutosha kwa wasanii wa Arusha.
Media za ndani ya Arusha au nje ya Arusha?
Za ndani ya Arusha zinatoa ya kutosha, za Bongo zinatoa lakini kwa kujuana sana. Umeona? Kuna redio moja ni kubwa sana iko hapo Bongo. Sasa hivi msanii wa chini hapati nafasi mpaka aende na msanii mkubwa. Sasa uone kwamba hilo ni tatizo hilo. Hilo ni tatizo tena kubwa. Umeona? Ni tatizo tena kubwa sana.
Okay. Pamoja na hizo changamoto zote mnazopitia, mmeweka mikakati gani nyie kama wasanii ambao mnakuja ili muweze kutoka?
Kwa sasa kwa sisi ambaye tumeshapata connection kidogo, tunamshukuru Mungu. Tukiachia kazi zetu zinawafikia hata wale ambao wana sometimes hawataki kupiga, wanapiga. Kwa sababu unakuta ngoma akienda kwenye daladala anaisikia. Kwenye simu msela yake anasikiliza. Akija mtaa anaona basi tu ndio hivyo hivyo, anabidi apige kwa sababu ngoma zinaenda kutokana na mapenzi ya watu. Ila ili tufikie ndoto yetu Arusha na yenyewe iweze kujiendesha, kwa sababu Arusha ni jiji. Ukishaongelea Geneva of Africa, Arusha ndio jiji la kila kitu. Yaani Arusha ilipaswa hata ndio iwe mji mkuu wa Tanzania. Arusha kuna kila kitu.
Sio kwamba mziki wenu mnaofanya ni mgumu sana hadi unashindwa kupenya,
Hapana, mbona zamani ndio ulikuwa mziki mgumu sana na watu walihiti. Kuna virus kaingilia hapa katikati, wasanii wanaotoka wanatakiwa wasitoke tena.
kwa sababu nyie wasanii wa Arusha kama vile mnadili na misingi ya hip hop, mnafanya mziki mgumu ambao mtoto, tuseme mtoto mrembo hawezi akakaa kasikiliza.
Ndio mimi nakwambiaje, back in business. Zamani walitoka weusi wao nani na Kutunako, wakatoka Oliver Kemba ambao ndio weusi na Nakutunako, walikuwa wanaimba ngumu kupiliko hata sasa, lakini walitoka
Wanasema sasa hivi mziki umebadilika.
sana. Of course kama Magama Show, mtu akiniona anaweza akajua kabisa Magama Show anakuja kutuvunjia yani juu mpaka chini na kutuchana, lakini muziki sivyo kwa sasa hivi Arusha. Sasa hivi Arusha watu tunapiga madansa, tunapiga maafro pop. Umeona, tunaimba ipasavyo, tunapiga muziki good music. Umeona kama ngoma yangu ya Gia, umeona Kilo, umeona Chuga kama Paris. Yaani muziki tumeuleta kwenye system mwingine ambao uko ki-international. Sasa hofu labda ya watu wengine ambao labda waliotangulia ni huu muziki unaokuja wa generation yetu, mbona ni mkali zaidi? Na hao machali mbona wana focus, wanaweza wakaiti zaidi yetu nini? Maana yake hata wafalme hawakubali wafalme wenzao, unajua eh? Hakuna mfalme anayemkubali mfalme mwenzio, unajua eh? Mfalme akisikia mtoto anazaliwa afu amebarikiwa kuja kuwa mfalme, atamuua hata kama hajui kweli ni mfalme, umeona eh? Na ndio kinachofanyika, wasanii walioko walioshatangulia Arusha kule Bongo watupe support, sio lazima na sisi tusafiri twende wote tukahamie Bongo. Pale hapata tosha, na ili joto la sasa hivi hapata tosha.
Sio kwamba inatakiwa mtafute collab featuring zile
Wasanii wenyewe collab kweli tunatafuta, japo sometimes collab pia nayo mtu kukupa connection yake hawezi kukupa bure, kwa sababu huwezi jua alivyo hasu, umeona eh? Kwa hiyo itahitajika pesa, na huwezi kufanywa collab kwa sababu ni msanii wa Arusha akakupunguzia au akakufanyia bure, umeona? Au kwa sababu ni Mario yuko pale Bongo akakufanyia bei rahisi, au sio? Kila kitu ni pesa, tunajitahidi tunafanya, lakini hata kama uko kila siku unawekeza, na mwisho wa siku Bongo ukiwa na hela nyingi wanakuona wewe ni mteja wao, ni kitu ambacho hakifai. Uongo. Wakikuona umekuja wanasema mteja akashakuja, wafanye tena ukiondoka hawapigi tena kazi. Umeona? Support tunaoipata nje ya mji ni ndogo kuliko hapa ndani ya mji. Umeona? Na hatuwezi hamia wote pale. Uongo. Kuna kazi zingine zinatakiwa ziendelezwe na watu ambao tuko hapa nyumbani. Ndio maana hata show zikija natakiwa tuone kwanza sisi wasanii wa nyumbani. Mama alikuja juzi kaondoka, hamna msanii wa Arusha hata mmoja aliyopanda kwenye show yake. Na kwenye kampeni tumetumika ipasavyo. Na mama anakuja tena kesho kutwa tarehe 23. Hamna msanii yote aliyopewa taarifa. Umeona? Hakuna msanii wa Arusha yote anayejua kama mama atakuja au sio. Mama, tuangalie wasanii wa Arusha tunakosa support. Mama, tunakuomba tuangalie wasanii wa Arusha tunakosa support. Mama, ili kazia. Mama, ili kazia.
kwenye show ya kampeni za Magufuli ndo nazoziongelea.
Yeah, of course.
Mlialikwa,
Tulialikwa na tulizipiga ipasavyo, kwa sababu huwezi kumsafirisha wasanii wa Bongo kupiga kampeni ya madiwani sijui nani sijui nani. Wenyewe wanakujaga finali tu.
mlilipo hela.
Tulilipwa ndio, lakini zinapokuja issue nyingine hizi hapa, kwa nini hatukumbukwi, hatupigiwi simu, kwa nini hatuitwi? Umeona? Mwisho wa siku pia tutajihisi vibaya. Wasanii wanakuja wakubwa hapa, wasanii wa Arusha tunaonekana wakorofi, lakini ukorofi wa mtu mmoja usisababishe watu wengine wakose chakula au matatizo ya zamani yasije yakalimbikizwa kwa sasa hivi. Uongo. Tusije tukawekewa visasi eti kwamba oh, wale watu ni watu wa visasi, wale ni watu wa ukorofi. Hivyo ni visasi vinaotengenezwa na chuki.
Labda Magavi, labda kwa mtu ambaye hajakuelewa, ni ugomvi gani ulishawahi kutokea au kuna vurugu gani au visasi gani labda mnahisi huenda viliwapaka nyie ukakasi?
Kumekuwa na tamaduni ya kutengenezewa Arusha watu si ni watu wa ngumi, watu wa vurugu, watu wa kupigana, watu wa kutokujielewa, show ikiandaliwa tunagombana wenyewe kwa wenyewe. Na hiyo imewekewa na wadau, lakini sivyo ilivyo. Arusha imetulia. Arusha imetulia ipasavyo. Mfano mzuri nikupe. Sisi Arusha picha yetu hata inavyoonyesha kwenye ramani ya Tanzania, utamtambuaje mtu wa Arusha? Anatambulishwa kwa kuvaa kiatu likubwa. Umeona eh? Suruali imebana. Sasa hiyo sio vitu vya kutujengea jamani, Dogi dogi kubwa, msitufanyie hivyo.
Dogi dogi kubwa.
Sisi sio makatuni. Arusha ni kuna mabisho, kuna watu wasafi. Uongo, tunang'aa namna hii, lakini kwenye mifano ya mapicha mtu anatolewa amevaa kiatu hapa na moshi. Sio kitu kizuri. Arusha sio jalala, kuna wasanii wakali.
Lakini kwa upande wa culture, kama ni identity ya kutambulisha culture yetu, na kuna watu pia wanapiga hela lakini kupitia hizo katuni.
Yeah, of course kuna watu wanapiga hela, lakini sio kwamba ndio image. Kuna watu wengi wanajua asilimia 90 Chuga ndio hivi ilivyo. Umeona eh? Kwa hiyo isichanganywe vitu ambavyo vya kutengeneza kama picha fulani za mitaa na kutujengea sisi watafuta riziki, watafuta tonge. Mtu anaona kabisa huyu nalibu kama Arusha ndio hivi, mtu kavaa libuti kama kihaisi. Kweli umuite kwenye show? Kwenye show yako usipomlipa si atakupiga kisu ya roho. Ukimwambia hela ni kesho, kumbe si hivyo. Tusijengewe vitu si ambavyo hatuna. Umeona eh? Tusijengewe vitu ambavyo hatuna, tuwekewe vitu vya faida. Eh? Mwisho wa siku tupige show.
Okay, mwanangu Maggav Mashow, hilo nadhani limeeleweka pia, nadhani pia kauli yako kwa mama, mama atakuwa ameelewa. Angalia hizi mambo au vipi?
Namuomba sana Mama Samia, mama la mama, mama yetu yetu, tuangalie na vijana wako, tunakukubali kazi unayoifanya, lakini tuangalie wasanii wa Arusha. Tuko pamoja sana mama, piga kazi.
Hiyo imekaa poa. Okay, turudi mwanangu kwenye mitikasi zetu hapa Arachuga Town au vipi bana?
Yeah.
Bifu yako na Fido Vato imeishi wapi? Maana ilikuwa mtafutano. Nasikia mlikuwa mnatafutana mbaya mwanangu.
Ah, of course ilikuwa ni mtafutano wa hali ya juu, panya tafuta paka huku na kule. Of course game ilikuwa hot. Of course game ilikuwa hot sana. Of course ile bifu ilisababisha watu wengi walikuwa attention na mziki ulikuwa umeamka. Umeona eh? Na ikafika mahali sasa nikaona bifu sasa unajua kupiana mamanzi kwa sababu Chuga tumebarikiwa. Watoto wazuri, umeona eh? Toto zimeoga, toto babli babli paka walami. Huku wazungu hatutafuti kwa tochi mzee. Watoto wameoga huku, umeona eh? Sisi sio kama paka Harmonize akatafute Zanzibar au Ulaya. Sisi toto zimeoga hapa, ni asili yetu. Geneva of Africa ni sehemu ya utalii inajulikana kuanzia miaka ya Gobori. Ndio maana nalalamika why wasanii wa Arusha tusiraizi, akati Arusha ni kubwa kuliko TZ. Why? Kwani tusishine? Tunabaniwa mishainisho. Wasanii wa Arusha waliotoka ni wale wale, miaka 10 imeisha. Wengine tuko wakali vibaya, mangoma makali yana bang kila mahali, Kabaya ina bang kila mahali, umeona eh? Watu wanakubali, watu wanaaminia, umeona? Ngoma zangu zina bang kila mahali, watu wananikubali. Nikitokea tu watu wana Magama Show, Magama Show. Umeona eh? Mpaka mimi sasa hivi siwezi kwenda mahali ambapo nisiyoijua.
Mpaka sasa hivi Magama Show ametoa hiti kama ngapi?
Yaani mimi hamna nyimbo yangu ambayo natoa isiwe hit. Of course.
Ni kama ngapi hivi?
Mimi nina nyimbo zaidi ya album ziko YouTube hapo.
Tuongee tu mizigo ambayo inaeleweka pale YouTube, ina viewers wa kueleweka.
Kuna Gia, kuna Chuga kama Paris, kuna Umenitoa Loku, kuna Kabaya, kuna nani wanahanya hiyo wanahanya hanya iko huko ndani, kuna Chuga kama Paris. Yaani ngoma ni nyingi mpaka mwenyewe kwa haraka haraka nizikumbuke, na zote ni hit song.
Flavor gani unaweza ukatugusia kidogo hapa hata mistari miwili?
Ah, okay. Ojila, ojijo. Kilo, kilo, katoto kaniweka kwenye kilo, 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 katoto kaniweka kwenye kilo, paka na hanya hii, magavio na sina la kufanya. Mtoto yuko Chuga kama Paris, ha, kama Paris. Mtoto kwenye bedi ni mikosi, ha, ni mikosi. Umenitoa loku, umenitoa loku, eh. Mageli we ni madara, geli we ni madara. Gia, gia, gia. Kama ni washa kwenye gia, kama ni gia, gia, gia. Kama ni washa kwenye gia.
Tisha kinoma Maggav.
Yaani ngoma zipo, ngoma ni shanta na ni hit kweli.
Maggav Mashow alikuwa anatugusia kidogo ngoma zake. Kumbuka tu hii ni Kiswahili TV. Kama bado hujajenga uaminifu kwa kusubscribe, hii ni time yako ya kubonyeza neno subscribe alafu unagusa kengele. Mimi naitwa Deco B aka Mr Decoration, niko na Maggav Mashow. Maggav, wasanii gani wa Arusha unawakubali mzee?
Mimi nawakubali wasanii wote wanaofanya kweli, kwa sababu tuna vita vikali, nimeshasema. Wasanii wote wanaofanya good music na appreciate mia.
Kina nani wanafanya good music?
Wote wanaofanya good music ambao sasa hivi wanajulikana, ambao wako kwenye trending, ambao wengine wanakuja kwa kasi, na wakubali. Hamna msanii ambaye simkubali wa Arusha. Yoyote yule ambaye anafanya harakati na inaonekana, namkubali kwa sababu anapambania Chuga.
Msanii gani huwezi ukamkubali ndani ya Arusha?
Hamna msanii ambaye siwezi mkubali. La, hamna msanii ambaye siwezi mkubali kabisa.
Hebu kuna wasanii nataka uniambie, wewe upande wa hip hop Tanzania, msanii gani unamuelewa? Upande wa hip hop Tanzania tuna icon mbili, achana na wale wasanii wa zamani, ma legend. Tuna kati ya Fidi na Joe, unamuelewa nani?
Anamuelewa Joe Makini. Joe namuelewa of course, namuelewa sana of course, kwa sababu hajawahi badilika. Unajua mtu ambaye anatunza flow yake na ladha yake, hata kama umri umeenda, ni mheshimu sana. Anaweza akafikisha miaka 100, lakini vocal anaotoa akawa anatoa ile ile na style anazotoa ni zile zile na mashairi yanazidi kuwa moto. Unajua mtu mwingine akili akizeeka na akili inazeeka, mashairi yanapotea na uwezo unapotea, lakini Joe umri unaenda, japo hajafikisha umri sana, bado ni kijana, lakini ilitakiwa kwa level game alivyopigania sasa hivi awe tayari ameshashindwa game, lakini bado ni kiwembe. Joe Makini ni mkali sana.
Mziki anaofanya Diamond Platnumz na King Kiba, unahisi ladha halisi ya Bongo Flava iko upande gani? Kings Music au WCB?
Bongo Flava zaidi iko Kings. Huko kwa Diamond ni mshambuliaji kiungo. Mondi achagui mahali, anapiga mahali yoyote. Yule ni international man, unajua eh?
Lakini wanasema mziki wao pia umejaa sana matusi.
No matter, mziki wa siku hizi unajua ndio ulivyo, yani sio Mondi tu.
Na msanii ni kioo cha jamii.
Of course ni kioo cha jamii, lakini sio Mondi peke yake anaweza kaimba nyimbo za namna hiyo. Umeona eh? Wasanii wengi wanaweza kuimba kwa mafumbo, wanaimbia. Unajua kinachotuleta hii dunia sasa hivi ni mapenzi na maisha yetu yanatawaliwa na mapenzi na kula. Mtu ukisha kula vizuri, ukiwa na hela yako, ukiwa una mpenzi unayempenda, hauwezi ukaenjoy maisha. Ndio maana wanaongelea mapenzi. Sometimes mtu anaweza kaongelea tu mapenzi kwa jinsi fulani, verse moja hadi mwisho, lakini unaongelea mapenzi sio kwa ubaya. Hakuna anayetukana wazi. Inaruhusiwa hiyo. Ni tafsiri inaruhusiwa kutumia.
Wasanii wa kiume Arusha mnaonekana msapoti wasanii wa kike.
No.
Female rapper amuwasapoti kabisa.
No, hiyo sio kwangu. Hiyo sio kwangu, mimi nawasupport sana. Na nawapa moyo kwa sababu wasanii wa Arusha wa kike walikuwa hamna zamani. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu wapo kibao, kina Zedwadi, wakina Trixie, wakina kuna na Mike, wako wasanii wanakuja vizuri kike. Tunawasupport, ndio maana tukiona tuwezi acha kuwasupport kwa sababu wako wachache. Sio sana, si wanaume tuko wengi. Tukibania maua itakuwaje? Sometimes natakiwa tujibizane nyimbo za mapenzi kama India, lazima tuwe na mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo wana umuhimu wao, hatuwezi acha kuwasupport.
Dogo Janja ni mshikaji wako sana na mko Ngarenaro pale wewe Dogo Janja. Mshikaji mwingine yule anaitwa nani yule alishinda ni Jambo Squad, na kuna yule ambaye alikuwa BSS anaitwa nani yule? Zido Ngarenaro. Mnapata support yote kutoka kwa Dogo Janja kama mtu ambaye mliaso naye na mwisho wa siku akaja akablast akafanikiwa?
Kwa sasa hivi support tunazozipata ni kwa Dogo Janja ni support tu za kimaisha, kubadilishana mawazo. Sometimes una shida anaweza akakutoa labda mashavu, lakini kuhusu labda swala la kufanya ngoma, tukitaka kufanya ngoma hilo ni swala ambalo liko kwenye management yake, umeona eh? Tukitaka kufanya ngoma lazima tutaongea na management yake kwanza.
Alishakutoaga kama shingapi hivi?
Janjaro, Amia ananitoaga sana, siwezi kuhesabu. Ni mwanangu tunakutana naye mara kibao sana.
Mwamalo ulisoma kama shingapi?
Amia mara inasoma mara kibao tu, yao Wamasai watano kawaida tu. Wamasai watano kawaida tu nikikutana naye. Na Masela kibao wapo wanatusapoti. Kuna msanii ambaye naye pia huwa anatusapoti sana. Davizo huyu ni msanii mwenzetu hapa Arusha.
DJ Davizo.
Yeye kidogo ana connection kubwa, kwa hiyo anatusapoti. Kuhusu tukitaka labda kushuti mashavu naye pia utusapoti, kamera nini, vitu vidogo vidogo hatukosi support. Of course tuna support za watu wetu wa karibu wako nyuma yetu.
Jambo Squad ni wasanii ambao walichukua tuzo ya Kili, kundi bora la mziki, miaka kama minne mitano iliyopita, si ndio?
Yeah, of course.
Unahisi wale washikaji wamefeli wapi au wanakosea wapi?
Ndio hiyo nakuambia ku maintain. Ukirudi nyuma kwenye ku maintain ndio utakuta kwa nini mimi nimemkubali Joe Makini na timu yake. Kwamba ku maintain game ni kitu ambacho kinatakiwa sana msanii ujifunze. Jambo Squad sio kwamba wameshindwa ku maintain game.
Vitu vilivyotokea hapo katikati.
Wameshuka lakini.
Wameshuka kwa sababu ya vitu vimeingiliana ingiliana hapo katikati yani. Umeona eh? Vimeingiliana vitu vingi vingi, ndio maana nakwambia game inahitaji utulivu sana. Na sio kwamba jambo wamekosa utulivu. Kuna vitu wenyewe wanavyovijua labda wamevikosa, au kuna vitu ambao sasa hivi wananchi wao wanavitaka wao hawawapi. Kuhusu ngoma, wanatoa ngoma kila siku.
Upande wa mziki, unahisi msanii unaweza ukatoka ukaendelea kukaa Arusha, wewe unatakiwa move on?
Ah, mziki ni popote chali yangu, sio lazima move on. Mziki ni popote.
Maana wale walikaa Arusha mwisho wa siku ndio brandi imeshuka.
Hapana, hiyo ndo watu wengi wanawajengea. Wale wasanii ni wakali sana. Na hauwezi kama Jambo Squad wasingeonyesha mfano wa kukaa hapa hapa na kuhiti hapa hapa, wasanii wengi tungeondoka. Sababu wale wamepata tuzo wakiwa hapa hapa cha kwanza, heshimu hiyo. Na walikuwa wanagombana na wanapambania hiyo tuzo na wasanii wakubwa sana. Hadi weusi walikuwa ndani kipindi hicho. Magrupu makubwa hadi kina Tip Top Connection kina nani, lakini wao kama Jambo Squad waliweza kupata ile tuzo. Umeona eh? Wakiwa hapa hapa Chuga walituonesha kwamba mziki si lazima uhame mkoa unaoishi au uende sehemu fulani, unaweza ukakaa hapo hapo na ukahiti. Zamani ilikuwa kuna ushirikiano, zamani wasanii walikuwa wanahiti sana, lakini sasa hivi hapa nashindwa kuelewa kwa nini wasanii wa Arusha tupate nafasi na kule Bongo tayari vichwa viliotangulia vya kwenye entertainment ni vichwa vinavyosikilizwa sana Bongo, ni vichwa kutoka Arusha. Kwa nini tunakuwa hatusikiki? Kuna kitu kimeingilia hapa kati. Hata Jambo Squad sio kosa lao, kuna watu labda hata hamwezi jua kitu gani kimeingilia hapo kati.
Okay, mwisho kabisa tunamaliza maliza, nakupa nafasi ya kuongea na wasanii wenzako wa Arusha walioko ndani ya Arusha pia na walioko nje ya Arusha. Neno lako la mwisho unawaambia kitu gani?
Tupendane, tupendane, tushikamane, kwa sababu at the end of the time kipaji ametupa Mungu. Usipende mwenzako afe na talanta yake, sio kitu kizuri. Kama una uwezo wa kumshika mtu mkono, shika mkono. Mbona wenzetu wanatuonyesha mfano hawa kina Rayvanny, kina Harmonize, unakuta wako na wasanii wenyewe na wenyewe wanawachukua wasanii wao. Uongo? Umeona eh? Mimi kama Maggav yenyewe kuna production iko pale nyumbani Kalizoni. Tunajitahidi kushikana na wasanii wenzetu, tunafanya mambo ambaye hata hawana uwezo na wenye uwezo, lakini sasa hao waliotangulia Bongo, wasanii wenzetu wa Arusha pia tungependa waoneshe mshikamano huo, tushikwe mikono.
Okay, mwisho kabisa Maggav. E bana, hii ni Kiswahili TV na ndio tunamaliza maliza hapa. Maggav, hebu ngoja nakupa mic mwanangu. Shika hii mic, shika shika. Fanya kama unanioji. Niekee mic mimi.
Yeah.
Nataka uniambie kuna majina matatu na kutajia wasanii wa kike. Nataka uniambie yupi ambaye unamuelewa zaidi. Hapa tuna Diparato, hapa tuna Trix Tonic, hapa tuna Zediwadi. E bana, hebu tuambie kabisa, kamera ile pale. Wewe unamuelewa nani zaidi kati ya hao watatu?
Of course mimi nawaelewa wote isipokuwa Mama la Mama Diparato, yeye ni mtu ambaye pia amepambania hii game sana. Usipompa heshima yake kwa sasa hivi, utakuwa kwanza unanikosanisha pia mimi na wazee wenzangu, unajua eh? Ni kitu kibaya sana. Dipa ni manze mbadest sana. Japo wote wanafanya vizuri na wakubali, naomba waendelee kupigania game yetu vizuri ipasavyo.
Wage mashabiki wa Kiswahili TV mwanangu.
Ojilai ojilai ojijo, ndo hivi ndo hivyo. Maga Mashow this one, niko na mwanangu Kiswahili, Waswahili tunaishi nayo, au sio?
See you next time.
Muda mwingine tena nitakuja Maga Mashow.